Tumzungumzie Mwalimu Mgunda, mechi 7 anashinda, lakini anafungwa bao moja tu, kapoteza mchezo goli moja tu, kwa maana alikuwa na clean sheet nyingi. Leo ndo kapata moja tu. Watu wengi wanaona ni bora age mkataba wa kudumu pale Simba Sports Club. Wewe unasemaje?
Ya, kwanza cha kwanza niseme mimi binafsi nampongeza mwalimu mkubwa kama Mgunda kutuwakilisha sisi walimu wadogo kwa tafsiri ya kwamba tuna jambo la kujifunza kutoka kwake, lakini pia inaongeza imani kwa makocha wa Kiafrika wa Kitanzania ambao hatujaaminika kwenye vilabu hivi viwili. Kwenye kufunga au kufungwa goli moja si jambo dogo kwa sababu ni jambo dogo niseme, si jambo kubwa la kuliumizia kichwa kwa sababu hizo mechi sita ame maintain clean sheet, lakini unakuta amefungwa leo katika level ya kimataifa. Kuna washambuliaji wajanja, kuna walimu wenye mbinu. Kwa hiyo bado unaona kwamba pamoja na kufungwa bao moja yeye katengeneza wigo wa 3-1. Kwa hiyo bado unamuona yeye ana faida zaidi kuliko mwalimu mwingine.
Kwa hiyo unatuambia kwamba unatamani kuona akikaa Simba mkataba wa kudumu.
Ya, si yani yeye ndo kama nilivyosema awali, anatuwakilisha sisi walimu wengi. Unajua walimu tuko kwenye madaraja matatu: walimu wakubwa, walimu wa kati na walimu wadogo. Kama katika level niliyopo mimi niko daraja la kati, naweza kujifunza kwake. Na kwa tafsiri moja au nyingine, inapofikia Simba anamwamini kumpa majukumu ambayo siku zote amekuwa anafanya na wazungu au walimu wa kigeni na anafanikiwa, unaona ni faraja kubwa sana. Ameweza kufundisha timu ya taifa akiwa na Ndairagije, sioni kama anaweza kushindwa kufundisha klabu wakati ameweza kwenye national team. Unajua national team ina compile wa Tanzania wote, huenda tuko juu ya milioni 50, tunaishabikia timu ya taifa. Lakini unapokuja kuzungumza Simba unazungumza kundi la watu ambao wanashabikia Simba kutokana na itikadi. Maana yake pressure yake ni ndogo tofauti na timu ya taifa. Kama aliweza kufanya vizuri akiwa na timu ya taifa, sioni sababu ya kushindwa kufanya akiwa na klabu ya soka ya Simba. Nini cha kufanya? Viongozi wa Simba wamwamini, wamkabidhi timu rasmi.